Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, pingamizi la saba kesi ya Mbowe latupwa. Shahidi aliyekutwa na diary apeta. Pingamizi la utetezi dhidi ya kumkataa shahidi wa jamhuri katika kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu limetupiliwa mbali na Mahakama Kuu Division ya Rushwa na Uhujumu Uchumi iliyopo Mawasiliano jijini Dar es Salaam. Uamuzi wa pingamizi hilo umetolewa leo Jumatano tarehe 17 Novemba 2021 na Jaji Joachim Tiganga anayesikiliza kesi hiyo ndogo ndani ya kesi ya msingi ya makosa ya ugaidi inayowakabili washtakiwa wote wanne. Kutupwa kwa pingamizi hilo kunafanya mapingamizi ya utetezi yaliyowekwa tangu kuanza kusikilizwa kwa kesi hiyo mwishoni mwa Agosti mwaka huu kufikia 7, huku walioshinda yakiwa mawili pekee. Miongoni mwa mapingamizi yaliyotupwa ni uhalali wa mahakama hiyo kusikiliza kesi hiyo, maelezo ya onyo ya mshtakiwa Adam Kasekwa yaliyopokelewa na hati iliyotumika kufungua kesi hiyo kuwa na makosa ya kisheria. Jingine ni hati ya ukamataji mali za washtakiwa Adam Kasekwa na Mohamed Ling'wenya iliyowasilishwa mahakamani isipokelewe, na lile lililohusu usahihi wa saini ya shahidi wanne wa jamhuri Anita Mtaro mwenye umri wa miaka 45, mfanya biashara wa Mbege Rau Madukani, Moshi mkoani Kilimanjaro. Upande wa utetezi walitaka shahidi huyo asaini pembeni ili kulinganisha saini alizokuwa amesaini katika fomu zilizotumika kujaza vitu walivyokutwa navyo Kasekwa na Ling'wenya mara baada ya kukamatwa huko Rau Madukani. Kuhusu pingamizi la saba liliwekwa Ijumaa iliyopita tarehe 12 Novemba 2021 baada ya upande wa utetezi kudai shahidi huyo askari polisi Ricardo Msemwa kukutwa kizimbani akiwa na simu, kalamu na diary, yaani shajala. Msemwa alikuwa akitoa ushahidi katika kesi ndogo ya kupinga maelezo ya onyo ya mshtakiwa Mohamed Ling'wenya yaliyopokelewa mahakamani hapo. Walidai mtuhumiwa huyo hakuandika maelezo katika kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam tarehe 7 Agosti mwaka jana, bali alisainishwa karatasi yenye maelezo yaliyodaiwa kuwa ya kwake katika kituo cha polisi cha Mbweni jijini humo. Jaji Tiganga ambaye aliahirisha jana Jumanne kutoa uamuzi huo, leo Jumatano tarehe 17 Novemba 2021 ameutoa mbele ya mawakili wa pande zote na washtakiwa wenyewe ambao ni Mbowe, Halfani Hassani Bwire, Adam Kasekwa na Mohamed Abdillah Ling'wenya. Amesema baada ya pingamizi hilo kuwekwa kwa shahidi huyo alikuwa na vifaa hivyo ambavyo alivitoa yeye mwenyewe akiwa kizimbani. Mahakama ikaona hakuwa akitumia simu yake, basi mahakama ikaona arudishiwe simu yake. Jaji Tiganga amesema baada ya hapo mahakama ikabakia na diary na kalamu. Hata hivyo, mahakama ikawaelekeza mawakili wakafanya utafiti ili Jumatatu ya tarehe 15 Novemba 2021 waje waieleze wamepata nini kabla ya mahakama kutoa uamuzi wake. Amesema mawakili wa pande zote walitoa hoja mbalimbali ikiwemo kurejea kesi kadhaa ambapo amezitaja baadhi kama Nanyaro vs Peniel, Edward Isaac Shayo vs Jamhuri, Okumu vs Uganda, Goodluck Kyando vs Jamhuri, ambapo amesema zote zimetumika katika kutoa uamuzi huo. Jaji Tiganga amesema msingi wa hoja kwamba shahidi hatakiwi kuwa na kitu chochote wakati mahakama ikiendelea bila kuwa na kibali cha mahakama. Ukweli ni kwamba walimuona shahidi wakati hoja zingine za mawakili wa serikali wakizitoa. Hakuna ushahidi kwamba alikuwa akirejea jambo lolote. Jaji huyo amesema utetezi walisema tuangalie sheria na PGO, ambapo inaruhusu askari polisi ambaye ni shahidi kuingia na diary kwa ruhusa ya mahakama, na kwamba anaweza kujikumbusha kwenye diary baada tu Ya kuruhusiwa na mahakama. Na nukuu hapa alichokisema, anasema hivi: nakubaliana na upande wa mashitaka kwamba shahidi anaruhusiwa kuingia na notebook kwenye kizimba cha mahakama, kwamba hakuna sheria ya moja kwa moja inakataza shahidi kuingia na notebook kwenye kizimba cha mahakama. Kisha amesema kuhusu hoja ya je, shahidi huyo ambaye ni askari polisi wa Oyster Bay aliitumia diary hiyo, wakati amesema shahidi yeyote anapokuwa anaendelea kutoa ushahidi mahakamani ataruhusiwa kufanya ukumbusho, na kwamba wakati anaandika hiyo nyaraka alikuwa na kumbukumbu wakati huo, na kwamba aliposoma andiko hilo lilikuwa sahihi. Basi ukisoma PGO 282 kipengele cha 7a na sheria ya ushahidi kifungu cha 168 kipengele cha kwanza na cha pili, shahidi hakatazwi kuingia na kitu chochote kwenye kizimba, na kwamba kabla hajafanya marejeo ataomba ruhusa ya mahakama. Jaji Tiganga akigusia hoja ya kumuondoa kuwa shahidi, amesema sheria inasema ni shahidi ambaye hana uwezo wa kujibu maswali, na kwamba iwe imesababishwa na umri mkubwa au mdogo. Amesema upande wa utetezi wameomba itumike hiyo ya mwisho ya any other similar cause. Mahakama imeombwa kurejea kwenye andiko ambalo Mr. Kibatala alilirejea hapa mahakamani akiwa ameichukua kutoka North Carolina, kwamba moja ya mambo kwao ni pale shahidi anakosa sifa, ni kwa shahidi kukosa kuona umuhimu wa kutoa ushahidi wake. Na nukuu hapa anachokisema, anasema hivi: kwa sababu hiyo sheria hiyo kwetu Tanzania hakuna. Mtobesya ameiomba mahakama ifanye kazi ya bunge. Mahakama haiwezi kuongezea jambo hilo, pamoja na kuomba kwamba mahakama inaweza kuongezea sheria hiyo pale ambapo inaona kwamba kuna ulazima wa kufanya jambo hilo. Mwisho wa kumnukuu. Kuhusu kuikagua diary hiyo, kuangalia imeandikwa nini, Jaji Tiganga amewataka mawakili mmoja mmoja kutoka kila upande pamoja na ofisa wa mahakama kwenda kuikagua, huku akitoa uamuzi kwamba isipigwe picha yoyote. Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, endelea kufuatilia MwanaHALISI TV, MwanaHALISI Online na mitandao yetu ya kijamii kwa habari na taarifa mbalimbali. Mimi ni Kelvin Nyorobi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.